Sasa Gigy, nimekupigia kutokana na story ambayo umeiweka kwenye Snapchat. Wewe kama msanii, lakini kama mama, lakini kama mwanamke ambaye watu wengi wanakuangalia. Status ambayo umeweka mwanao amepigwa na walimu. Haya ni matukio ambayo yanatokea sana shuleni. Kwanza tuanzie hapo. Umezigundua alama kwenye mwili wa mwanao lini, na yeye anakuambia ni nini kilitokea na umeamua kuchukua hatua gani?
I'm not good on kuchukua hatua mpaka nifikirie kwanza, kwa sababu wanasema fikiri kabla ya kutenda. Hatua nilochukua ni kwamba nimemrekodi walimu, wameanza kunipigia simu wao kwanza, wameanza kujishuku. Sijafanya chochote sababu mimi sio Mungu kuhukumu, ila nimepokea ujumbe wa samahani kutoka kwa walimu wengine na huyo mwalimu na mkuu wa shule, which is sijataka kupublic shule na usoma mwanangu au kuharibu reputation, kwa sababu kuna wazazi wengine, lakini unajua I'm in the position ya uzazi mpaka sijui ni hatua gani naenda kuchukua, kwa sababu nitamfanya nini huyo mtu? I have to beat her too? No. Na shake, unaambia nasikia hasira, alafu sijataka kufanya distraction. Kwa wazazi wengi wanajua leo watoto wana mitihani, mwanangu aendelee na mitihani yake as child as normal. So mama yake Myra alikuja hapa akakinukisha. No, that's what everybody expect, honey. Kwa kuna muda inabidi ufikirie kabla hujafanya maamuzi. Kweli mwanangu amekuwa abused and that is I can, yani nina sitolerate ujinga, na anasema ni violence kwa mtoto mdogo. I don't beat my kid as that. Yani vile ulivyoona sijawahi mpaka najisikia kulia. Yani na Myra si mtoto yani sio mbishi hivyo, ndio kinachoniuma kwamba ni what is going on. Watoto wa maarufu, sitaki kuongelea sana upande wa nje sababu niko kwenye sanaa kio. Yeye ni mtoto wa maarufu. Somebody can hate me that much na kumdhuru yeye, lakini kusema mara ana tabia mbaya au namlea vibaya, na pia kwenye miungu yangu yote Yesu Kristo na Mwenyezi Mungu kwenye hii dunia, wallahi mwanangu she's the best kid, na heshima na shule yupo vizuri sana, ila ni muoga sana. Kwa hiyo labda kwenye kuchapwa alikuwa anajikinga pia, sababu ni muoga, lakini ilikuwa inatumika energy nyingi mpaka kuweka ile kovu kichwani nyuma. Sikatazi mtoto kuadhibiwa, ni shule, tumeadhibiwa wote, lakini she's 5 years old kwanza, unamwadhibu nini? Hajui hata anachofanya. Hata hiyo kusema anajua kuandika na kusoma, mimi mwenyewe nashangaa, sikuwa anajua kwenye umri wake. I'm like she's smart enough mpaka unamwadhibu. Umeshindwa kunitafuta ukaniambia matatizo ya mwanangu kwanza kama mzazi, si ndio? Umechukua hatua mkononi. Like honestly, sijachukua hatua yote bado, sababu yeye ameweza kuchukua hatua. So mimi najua haki za mwanangu, najua haki yangu na najijua mimi ni nani. Kuna mambo nitafanya watu watachukua kwa sababu na jina, kuna mambo nitafanya usikute niko kwenye haki na kupata, lakini nitajaribia haki zangu mwenyewe za kibinadamu, na usikute mwanangu pia nitamwekea mazingira mabaya. Jamaliza ndio maana mwezi wa 4 usio 5. I mean, kwa ya naangalia bado na process sijajua, lakini ujumbe umefika na wamenitafuta.
Pole sana. Na mwisho Gigy, tutoke katika nafasi ya sanaa tuongee kama mama na kama mama ambaye mtoto wake anasoma kwenye hizi shule. Wewe unahisi watoto pale wanapokosea walimu wafanye vitu gani? Kwa sababu hiyo sio kwako tu. Kuna mama yupo huko pengine hana jina au hana platform ya kulalamikia, lakini wanakuta wanao wanarudi na makovu. Unahisi walimu wanatakiwa wao wanatoa adhabu gani?
Ushawahi mimi nina experience by mwenyewe. Mimi nimechapwa, ila kuna sehemu kwa kinichapa mamangu hakuwa mtu yoyote, alikuwa mtu wa kawaida tu, alikuwa ni lazima anishike mguu kwa mkono shule, na alikuwa mtata kweli kweli. I think labda nimeeleza, lakini mimi naweza kucontrol, ila siwezi kufanya utata kwa sababu nina jina. Ningekuwa mzazi wa kawaida baby, sasa hivi mimi niko pale shule, sijui yani, kwa sababu inaumiza, sijui niongeaje. Alafu ukiangalia pia kuna muda mtoto ukimtajia tu jina la mwalimu anaanza kutoka goosebumps, anaogopa. Sasa hiyo elimu yenyewe inakuwa ni ya nini sasa kwake? Kama ana elimu ya violence pia kutoka kwako, ana elimu ya kusoma kwa kulazimishwa, yaani inabidi wa educate kwamba Mungu nisaidie sana. Mueducate mtoto, elimu ni ya kwake, it's for you, it's fun. Tunalipia ma academy, tunalipia ma nursery school ya bei ambao mtoto anakula, anakunywa chai, anacheza, we pay kwa sababu tumetoka kwenye maisha magumu. Nobody wants mtoto wake apigwe na bado nikulipe zaidi ya mamilioni ya pesa. I'm facing this so hard, I don't want to take action. Juzi tu nimetoka kulipia muhula and I'm like my daughter coming back like this. Na hela yangu napotoka mimi my dear ni kwa shida. Nikiangalia kuna wazazi wanafanya kuuza mandazi kwa calculation nakuja kulipa milioni ile ikauza mandazi miezi. Mimi nacheza show kila siku like niko huku niko huku, mwanangu asome. Ana baba ndio, lakini babake ndio hivyo. Uwezo ufanani kwa Unapomgusa unaniumiza, sababu akiumwa sio wewe, ni mimi. Walimu angalie, wanafaa kuadhibiwa kama wanakosea, tupigieni, tuiteni mashuleni mwenu. Jamani, tuko busy sawa, lakini tunaweza kuja kwa viumbe vyetu, tunaweza kufika on time na tukawasikiliza, sababu kwamba mwanao ana tabia hii. Sijawahi kulalamikiwa Maila ana usumbufu. Kama nina kitu aliniambia shuleni kwao, Maila ana akili sana, Maila ni smart sana, naomba mshikilie asome. Sasa smart kid vile na anakuja na makovu kama mwizi, mimi sielewi. Mtundu hatoki hata nje hapa nyumbani, amefanya nini? Ndio maana mpaka kuna mtu is it personal, mtu ananipenda ananichukia mimi au nini? Sasa mara ya mwisho mwanangu mimi ajui alifanya mtihani akaandika tu jina la baba anaishi naye, kapigwa. Ajui baba yake mzazi ni nani. People have to understand it. She just read love. Anapoona mtu anampenda, anamjali, anamjua kama baba. She don't know. Kwa mimi kuna vitu yani walimu wangekuwa wanatuuliza sisi wazazi wao tuwaelezee. Tunapitia vitu vingi sana sana, my dear, sana.
Pole pole sana Gigy.
So hizo mishono nini, lakini mimi sipendi. Yani mwanangu ni weakness yangu ya kwanza. Sijawahi kushindwa kufanya maamuzi kama leo. Nimekaa niende au nitaharibu future yake au nitamharibia nini, lakini pia ameonewa. Kupaza sauti sio kwa yeye, watu ni wengi, lakini sio sawa. Sijapenda na imeniuma. Namuhifadhi tu jina la mwalimu, lakini sijapenda na sijui kama anajua uchungu wa mtoto au kulea mwanamke mwenyewe, unalea mwanao. Sipendi, nipigeni mimi, tukane, nipigie, niseme mwanao ana tabia hizi, kosa lako niseme, nimezoea. Sio yeye. Sijapenda. This thing is takes my energy, naumia. Sipendi. Kila mtoto mpaka nauli anaomba panado. Oh, no, please let's change. Mwalimu ni mama pia, mwalimu ni rafiki, mwalimu ni kioo, mwalimu ni good reflection kwa mwanafunzi. Mwalimu ndo mtu wa kwanza ukimtoa mzazi umri wa mtoto anaposoma. Ila sitaki mwanangu awe anakuwa kwenye mvutano, hey, ukimpiga mwanae sijui anakuja kufanya vurugu. No, vurugu itakuja itavyomdhuru mtoto yoyote kwa mtu yoyote. Nataka mwanangu akue vizuri, walimu wawe marafiki zake, apate uelewa, aweze kuwauliza, sio waogope mamangu alimkaripia mwalimu fulani, siwezi kukaa naye. Yani please, naomba tubadilike wote, tunaweza kuwalea watoto wetu vizuri bila kuwapiga. Tunaweza kuongea nao. Teknoloji ni kubwa. Mtoto kwa kukwaza kwenye kumwelekeza, mwekee kwenye TV, mwekee kwenye kompyuta, mwekee kwenye iPad, ni kile kile, ila sisi ndo tunajua hizo teknolojia. Sasa hivi ukimchapa mtoto ni violence na wanawake. Tanzania ina tu 911, ina watoto hawapigwi siku hizi.